Ndiyo, habari yako wewe msikilizaji wa thamani kabisa au mfuatiliaji wa thamani kabisa wa chaneli yangu ya 36 on Air. Natumaini wewe ni mzima wa afya kabisa, tukiwa tunaendelea na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Natumaini kila kitu kimekaa sawa bwana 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 bwana. Kwa hivi vitu vinavyoendelea bwana, kwa Hamisa na Aziz Ki yanaitwa mahaba niue. Yes, Aziz Ki bwana, inapoelekea mna shaka sana kwamba anaweza akaenda kuwa kibonge kabisa kwa sababu treatment ya bibi Hamisa bwana sio jambo dogo. Hamisa anaipiga kazi kweli kweli kwa Aziz Ki 10. E bwana, kufuatiwa siku ya kuzaliwa ya Aziz Ki ambapo hapo leo ametimiza miaka 29 takriban, yes, toka azaliwe na mwamba wa kule Ouagadougou bwana Aziz Ki Stephan ambaye anakipiga katika klabu ya Young Africans kama kiungo mshambuliaji. Basi bwana, mambo yameendelea kuwa mazito mno, mambo yameendelea kuwa mazuri. Yes, baada ya ndoa yake siku chache hapo nyuma bwana, tunaona mambo yanazidi kutaradadi kama tulivyozoea. Mambo mengi ya kibongo bwana, mastaa wengi wanakuwaga na mapepe sana. Yes, unakuta labda wanaweza wakafunga ndoa baada ya wiki kadhaa tu wanaweza kumwagana, lakini bwana kwa Hamisa Mobetto na Aziz Ki vimekuwa ni vitu viwili tofauti. E bana, huyu jamaa inapoelekea, mimi nina wasiwasi pamoja na washikaji zangu wengine tumeweza kujadili kwa kina sana bwana. Aziz Ki bwana ataweza akapata unene wa ghafla, yes, akawa kibonge kwa sababu ya malezi jinsi ambavyo anapatiwa na yule mtoto wa kike Hamisa Mobetto. By the way, Hamisa Mobetto ni mwanadada kutokea kule Temeke na amefunzwa vyema kabisa na anajua nini thamani ya mume. Huyu dada ni Muislamu na anajua jinsi gani ya kuweza kumweka mume hususan ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Futari imekuwa nzito sana pale mpaka tunaona kabisa kama kuna kishavu fulani hivi kinakuja kwa Aziz Ki. Tunahofia bwana asije akatupotezea mchezaji wetu na kuweza kupata minyama uzembe au kupata kitambi na akashindwa kupiga mashuti yake yale ya mbali bwana Aziz Ki. So angalizo kubwa sana kwake mwanadada Mobetto, tunaomba apunguze kidogo, kwa sababu unajua Aziz Ki bado kama mashabiki wa Yanga tunamtegemea vizuri sana na natumaini mashabiki wa Yanga wanasikiliza hapa na wanamtegemea vizuri kwa kiwango kikubwa sana, kwa kiasi kikubwa sana uwepo wa Aziz Ki uwanjani bwana, tunashuhudia huwa mara zote yeye ndo anatikisia nyavu zetu kipindi ambapo tumekosa matumaini kabisa. Aziz Ki bwana amekuwa ni muhimili wa timu ya Young Africans pale yenye makao makuu yake pale Jangwani. So leo bwana, kwanza tunafurahia kuweza kusherekea happy birthday ya mshikaji wetu Aziz Ki, yes, ambaye amezaliwa kule Ivory Coast na kwenda kukulia zake Burkina Faso, pia akarudi tena Ivory Coast kwa ajili ya kuweza kucheza football, pia akarudi zake tena Ivory Coast amekuja Burkina Faso kwa ajili ya timu yake ya taifa, lakini career yake kuanzia youth career ameweza kuipatia kule Spain mpaka akaja akapata tena nafasi pale ya ASEC Mimosas ambapo alitokea. Kama tunavyotambua ASEC Mimosas ni wakuzaji vipaji wazuri sana. Yes, basi bwana, penzi la mlimbwende huyu Hamisa Mobetto ni mfano wa kuigwa kwa mastaa wengi ambao wao wana tabia za kipuuzi puuzi kwamba kuanzisha mahusiano kwa muda mchache na kuweza kuyavunja na kwa sio vizuri, sio kitu kizuri kabisa, kwa sababu sherehe zinaandaliwa kwa gharama kubwa sana. Pia isitoshe sisi watu mnatupotezea muda wetu, sometimes tunakuja kusherehekea ndoa yenu kwa bashasha, tunapoteza gharama. Yes, tunanunua suti za gharama, tunafanya mahitaji ya gharama, tunatia mafuta magari yetu, tunakuja mpaka eneo husika na tunaweza kusherehekea na nyinyi na tunaweza kumake history ya picha nyingi sana na vitu vingine vingi by the way. Lakini roho inatuuma sana kwamba baada ya miezi miwili, miezi kadhaa, kuna mahusiano mengi na siwezi nikaweka wazi ambayo yalionyesha mfano mbaya sana wa kuigwa. Ndoa ilidumu ndani ya miezi 3 tu. Sasa sio kitu kizuri. Kwa kuangalia hili. Naam, kwa kutazama hili penzi la Hamisa na Aziz Ki, tukilipima hivi kwenye telescope, yes, kitaalam zaidi, yes, tunaona kabisa kwamba kuna chachu au kuna vitu ambavyo vinatuonyesha kwamba kuna sababu zote za kimsingi hili penzi kuweza kufika mbali, kwa sababu kuna kitu kimoja kinaitwa heshima. Heshima iko pale. Licha ya Fame au star ambao yuko nao Hamisa, lakini bado wanamtreat vizuri Aziz Ki na angalia labda udogo wake, labda kwa sababu Hamisa amempita Aziz Ki takriban mwaka mmoja au miwili, yes, lakini yeye haangalii kwamba huyu ni mdogo kwangu, lakini Hamisa anamheshimu kama mume wake, mume wake kipenzi kabisa, kwa sababu tumeona huko nyuma takriban mwaka mmoja wa uchumba tu, sasa wameingia katika ndoa. Je, kwa nini tusitarajie miaka takriban ya 30, 50? Yes. Kwanza tutafurahi sana kama Aziz Ki yeye ataamua kubadilisha uraia na kuweza kuwa Mtanzania. Yes, na tutaweza kumkaribisha vizuri na kuweza kumpatia hata kasehemu ajenge kule Toangoma. Yes. By the way, yeah. Lakini bwana mambo yote yatakwenda ndani, lakini mwisho wa siku ndo hivyo bwana, wawili washaamua kukaa pamoja na kuweza kuamua kufunga ndoa na kuwa mume na mke, basi sisi tuweze kuwatakia kila la heri. Pia happy birthday kwake mnyama kutokea kule Ouagadougou, mwamba kabisa, mtu na nusu, Aziz Ki Stephane Master Key. Yes, mashabiki wengi wa Yanga wanapenda kumwita kwa jina hilo kwamba anaitwa Master Key, kwamba yeye ndio ufunguo ule, ufunguo mkuu kabisa kwamba ambao unaweza ukafungua magoli ya wapinzani. Yes, by the way. Bana, mimi nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo vya hapa 360 on Air. Basi bwana, it is your time to enjoy. Pia bila kusahau nikutakie mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bye bye.